Kuhusiana na Wizara ya Viwanda kulikuwa kuna masuala kadhaa yaliyokuwa yameibuliwa na waheshimiwa wabunge. Mojawapo lilikuwa linahusu TBS na TFDA. Nitazungumzia TBS kwa sababu ndio ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa TBS kwa kipindi hiki kilichopita imefanya kazi kubwa sana. Kumekuwa na changamoto ya wafanyakazi, lakini hiyo pia imeshatatuliwa kwa kiasi kikubwa sana. TBS wako bandarini na wanatakiwa kuwa katika vituo vyote ambavyo vya mipakani na vinavyoingiza bidhaa kutoka nje kwa ajili ya kukagua na kuhakikisha kuwa bidhaa hizo zina ubora ambao unastahiki kutumika kwa madhumuni ambayo yamelengwa. Kwa hiyo kuwepo kwao bandarini na sehemu nyingine zote ni katika jumla ya kuhakikisha kuwa bidhaa zinazoingia zina ubora unaohitajika. Kumekuwa na changamoto kwa bidhaa nyingine zimekuwa zikipita sehemu ambazo TBS hawapo au hata sehemu ambazo sio rasmi kwa mipaka ya kuingiza bidhaa. Na hayo pia yameendelea kufanyiwa kazi kwa kuhakikisha kuwa TBS inashirikiana na TRA, inashirikiana na polisi kudhibiti sehemu nyingi ambazo bidhaa hizi ambazo hazina viwango zimekuwa zikiingiziwa. Sasa hivi TBS iko katika mkakati wa kuhakikisha kuwa mipaka yote muhimu kama vile Mtukula, Rusumo, Kasumulo, Tunduma, bandari ya Mwanza na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro unapata wafanyakazi wa TBS ambao watafanya kazi za kukagua bidhaa zote zinazoingia na kuzithibitisha kabla hazijaingia nchini. Lakini vile vile TBS inashirikiana na TRA kwa kuhakikisha kuwa inakagua kwanza bidhaa zinazoingia na baada ya kutoa release ndio bidhaa hizo sasa zinakaguliwa na kuingizwa ndani kwa kupitia mamlaka zetu za ushuru. Kuna swala zima la kuwasaidia wakulima na wajasiriamali wadogo katika masuala ya vifungashio. Nataka kuitaarifu Mheshimiwa Spika bunge lako kuwa wakulima wengi sasa hivi kwa kupitia SIDO wanasaidiwa mafunzo kwa ajili ya kupata ujuzi wa jinsi gani ya kuziweka bidhaa zao katika hali ambayo inaridhisha kwenye soko na itakuwa na ushindani mzuri kwenye soko. Lakini vile vile SIDO inaendesha mafunzo kwa ajili ya ufungashaji unaokidhi matakwa ya soko kwa bidhaa mbalimbali kwa wajasiriamali pamoja na wakulima. Shirika pia la TBS au la viwango linashirikiana na SIDO katika kutengeneza prototype au mfumo wa kutengeneza vifungashio ambavyo vitakuwa vikitumika kwa bidhaa mbalimbali nchini ambavyo sasa vitaziwezesha bidhaa zetu kukubalika katika soko la ndani na la nje. Kuna taaluma ambayo inaanzishwa pale, inafungwa pale TBS ambayo itatengeneza vitu tunavyoviita prototype. Kwa Kiswahili chake nasikitika sijalipata vizuri, lakini hivi ndio vitu ambavyo vitakuwa vinatumika kama viwango maalum sasa vya kutumika katika vifungashio. Kwa hiyo TBS watakuwa wakitengeneza hizo prototypes na SIDO watakuwa ndio wanaotengeneza vifungashio hivyo na kutoa mafunzo ya jinsi gani ya kuvitumia. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo vinafanyika kwa sasa hivi na TBS kushirikiana na SIDO kwa ajili ya kuhakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa na zinazofungashwa zinakidhi hali ya soko. Vile vile kwa kupitia jumuiya ya Ulaya, vituo vya PTC kimeanzishia program maalum TBS kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanatayarisha vifungashio vya bidhaa mbalimbali hususan za kilimo pamoja na chai, dagaa, achali, mboga za majani, nyanya, vitunguu na vitu vingi kama viungo, mdalasini, vitunguu saumu, tangawizi pamoja na avocado na mananasi. Hivi vyote vikiwa ni bidhaa za kilimo ambazo waheshimiwa wabunge wengi mmekuwa mkizipigia kelele kuwa zinashindwa kuuzika kwa sababu hazina viwango vinavyokidhi masoko. Kwa hiyo tunapoendelea sasa hivi tutaona jinsi ambavyo wakulima wengi sasa wataweza kuuza bidhaa zao zikiwa zimefungashwa katika ubora ambao unahitajika na vikiwa vinapitishwa na TBS kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo imefikiwa kupitia TBS na SIDO wakishirikiana na wawekezaji mbalimbali kutoka nje ambao wamekubali kufanya nao kazi. Kuna swala la kuzalisha umeme kwa kutumia upepo, mradi wa Singida. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Spika kuwa mradi huu sasa hivi uko tayari kuanza baada ya hatua zote za awali za kutayarisha Masharti yanayotakiwa na benki itakayokopesha ambayo Exim Bank ya China kukubalika, na sasa hivi tunachongojea ni mkopo kwa ajili ya kuendesha mradi huo wa kuzalisha umeme kwa kupitia nguvu za upepo. Swala zima la kulinda viwanda vya ndani, Mheshimiwa Spika, limekuwa likirudiwa mara kwa mara, na kwa kweli tunakubaliana na hoja zote ambazo waheshimiwa wabunge wamezitoa, kwa sababu kwa sasa hivi kama mnavyofahamu viwanda vyetu vingi sasa hivi vinazalisha mali nyingi ambazo zinaweza zikatumika nchini, na kwa hali hiyo kusiwe na haja tena ya kuagiza kwa wingi mali kutoka nje. Nazungumzia kwa mfano bidhaa za ujenzi kama simenti, nondo, mabati na bidhaa nyingine nyingi ambazo zinazalishwa nchini. Kwa sasa hivi viwanda vilivyopo ni vingi vya kutosheleza kwa soko letu, lakini hatuwezi moja kwa moja kukataza bidhaa zisitoke nje. Tutakachoweza kufanya ni kwa kuzingatia ubora na ukamilifu wa viwanda vyetu, basi tutaweka kodi stahiki ili sasa wale ambao wanataka kununua bidhaa kutoka nje wanunue, lakini kwa bei ambayo ni ya juu, kwa sababu mara nyingi tumegundua kuwa bidhaa nyingi zinaingia kutoka nje kule zikiwa zimepata subsidy, ruzuku, ambako bidhaa zetu sisi hazina ruzuku. Sasa sisi kutaka kuleta ule ulinganisho wa soko, itabidi ile ruzuku irudishwe kwa njia ya kodi, ili sasa bidhaa zetu na bidhaa za nje ziweze kushindana kwa ubora badala ya kushindana kwa ajili ya bei. Kwa